Nyambura, mambo, wiki yako imekuwa aje?
Poa sana. Imekuwa poa.
Nimekumiss, umepotea.
Eh, hadi mimi nimekumiss.
Ah, mi mbona unipigiangi simu?
Ha, nilikucall lakini unakuanga mteja. Sijui ama corona venye inakupeleka, si uko sure.
Ah, by the way, kuna pali nilienda lakini simu inakataa network.
Aha.
Sijui ni nini. Sijui ni nini inakuanga shida.
Oh, okay.
Lakini si I called you back.
Aha.
Usiringe sana.
Usiringi vile.
Eh, by the way, naona mamako amekulisha poa.
Eh, unaona venye niko poa by the way.
Eh, hapo hata mimi nimeona kumbe, lakini guys msitume nini?
Don't.
Don't.
Ehe.
Hapo mtaona mama hapo.
We.
By the way, ni mtoto wa shule.
Mhm. By the way, Grace, you're very smart.
Thank you.
Hey, uko fiti.
Unaonaje? Corona mambo mapya kutokelezea.
Eh, wacha tu. Hii ndio naona.
Anyway guys, sitaringa sana lakini.
Ah, usiringe.
Guys, this is nothing but the truth show. I'm your host Grace Muia na co-host wangu Nyambo.
Mhm. Nyambu. Mhm.
Amebadilisha jina. Si Jane Nyambura, ni Nyambo.
Nyambu that is.
But mi nisione message, nikiona message hapo na kublock, si ndio?
Eh, blacklist direct.
We only entertain positivity.
Mhm.
Ma negative kando. Lakini watoto wa shule mko poa?
Bado anasoma wenye walirudi na bado wenye hawakurudi bado tunasoma.
Wenye walienda, wenye walirudi. Hata kama mnasoma, tieni bidii.
Mhm. Mhm.
Kuna wenye yes mnasoma lakini hapo si kusoma mnasoma.
Na by the way, kusoma na kama hautii bidii it's nothing. Hata heri tu uache.
Ama ni ile unaomba Mungu, Mungu saidia tukifungua shule nikuje number 1.
Oh my God.
Lakini kitabu ni ile siku mliambiwa we are going home.
Na hausomi. Mhm.
Corona imeingia Kenya.
Na wewe ukaandika kwa kitabu.
Kaandika end of education or end of elimu. Lakini Magoha anafanya kazi poa sana.
Eh, sana.
Despite yenye alitusi yule mdogo wake nini nini nini.
Eh, hakudo fiti.
Hakufanya poa. Hata we si poa, ni ile niko na Nyambura hapa.
Mm.
Right now we are shooting, nikwambie nikikuita in nitakuwa nimekukosea.
Imagine. Eh.
Ah, hiyo hiyo.
Mm.
Na kuna vile alienda Machakos akanini, akasema I'm sorry but I'm not sorry.
Mhm. OMG.
Hiyo si ku apologize.
Mm.
I'm sorry but I'm not sorry.
Lakini ni sawa tu.
Ni sawa, but ameshapata adhabu yake na bado ataiendelea kuipata.
Mhm.
Na unajua mashida imemwandama juu mpaka kuna huyu bodyguard wake alifinya nini journalist fulani huku hizi sehemu nyeti.
Utaipata tu. Mhm. Mhm.
Imagine!
Oh.
Na saa hizo uko kwa line of duty, unasikia mtu tu amekufinya na anakutishia maisha.
Mm. Imagine.
That's not good. Huyu anafaa kuchukuliwa hatua hata kuliko venye bosi wake amechukuliwa.
Eh. Mm.
Anyways guys, today we are going to discuss about teenage dads.
Mhm.
Kuna wale saa hii wanauliza teenage dads ni ama wametokea wapi?
Ni nani? Ni akina nani? Mhm.
In fact wako tunaongelelea teenage moms, but you are forgetting teenage dads.
But tunasahau na teenage dads.
Na kuna challenges zenye zinapitia.
Mm.
Today leo tunaenda kuangazia challenges zenye wanapitia.
Wanapitia pia wao. Mm.
Tumeona tumeangazia teenage moms, wasichana wanazaa wakuwa shule, tumeongelea sana in this show, lakini tumeacha boy child nyuma.
Mhm. Mm. Eh.
So kuna wenye wanauliza teenage dads wako but hawatambuliki.
Ehe. Wako ya.
Kuna wenye wanauliza how, lakini kuna wenye wako shule saa hii venye right now Nyambura mko home, si ndio?
Mhm. Mm.
Kuna ule boy ameenda akalala na msichana, the mistake they had, simi ni mistake ama ni furaha walikuwa nayo, msichana akabeba ball.
Mhm. Mhm. Mm.
Kubeba ball, msichana mamake akamwambia utaenda kunionyesha mwenye mimba.
Mm.
Wewe Nyambura na virago zako unaenda unapeleka kule kijana. Still that boy ako shule
Ako shule.
na umefukuza kwenu.
Mhm.
Alafu huyo wazazi wao boy wawaambie nyumba ndio ile, anzeni kujipanga. Huyo si ni teenage dad?
Eh, na alafu anajua he's the head of this family. Hajui ataanza wapi. I'm getting.
Na saa hizo kuna umekuwa saa hiyo dad, you are a dad na bado you are a student na unataka kuendelea na masomo.
Mhm. Eh.
So hiyo ni some of the challenges that we are going to discuss about zenye wanapitia.
Mhm. Mm.
Ama Nyambura ni aje? Ama unataka kuniambia kuna teenage dads, kuna teen?
Kuna wao, kuna teenage dads. By the way, the youngest ako, is it 11 years? Eh, niliona the youngest dad in Kenya ako 11 years.
Really?
Yeah, 11.
11. Alafu uliona history, huyu 16 years old ameweka mwalimu wake wa 42 years old ball.
Mhm. Imagine. What's that?
What's that? Ni mwalimu anafaa kushtakiwa ama ni
Ama ni by the way, kwanza mwenye ako na shida hapo ni mwalimu. How? Kwanza hadi inaweza kuwa anaweza hadi ripotiwa na rapist. Huyo mwalimu Hatuone kando, tumpe advice.
Hiyo ni defilement ama ni nini?
Hadi hatujui.
Bedhe tunawaachia hiyo mseme. Ni nani ako kwa makosa kwa hiyo kesi? Ni huyu mtoto wa 16 years old ama ni huyu mwalimu wake 42?
Ehe. Ama ni mwalimu wa 42.
Na saizi tu anasema mzuri ati ni kijana.
Imagine. Oh my God.
Huyu hata huyu ni amepita mamake. Unaweza pata amepita mamake umri.
Imagine.
Ni kama ako anyway, na introduce the challenges.
Yeah, hii ni rika ya shosh.
Juu tukiendelea kuna mambo mingi sana inatendeka mabaya.
Yeah. So the sana.
But unaona mzazi anasema huyu ni mtoto wangu usimchape. If you're wrong, you're wrong.
If you're wrong, accept it. Kuwa corrected na hiyo iishi.
Na basi challenge ya kwanza.
So the first challenge yenye ni obvious ni drop out of school.
The first one.
Yeah, the first one. So long as umeitikia huyu mtoto and the girl, lazima utatetea familia yako. So you have to drop out. Una drop uende ushughulikie familia.
Alafu
Because shule utaenda kulipwa, ukuje ulishe familia na bibi na mtoto.
definitely.
So lazima tu utaacha shule uende ufanye kazi hata kama ni ya mjengo.
Si ndio? Na ni kazi ingine Nyambura unaweza fanya?
Hakuna juu
Here in Kenya mtoto anapata kitambulisho akuwa na 18 years.
18 years.
Niambie, si umesema the youngest dad in Kenya ni 11 years old.
11.
Utaenda una birth certificate yako hapo useme 11 years. Nani atakupea?
Imagine. Na kwanza wanakuona wewe ni mtoto sana, hakuna kazi unawezana.
Lakini ukidrop shule, remember vision, mission, your dreams are cut off.
Kila kitu.
Hakuna kitu ingine.
Hakuna.
Sasa hizo masomo yako imekatizwa, school fees yako imekunywa maji, kila kitu kimekatizwa.
Imekatizwa. Oh God.
Sasa unaona, yani unaletea mzazi burden nyingine yenye hakuwa naye. But kuna wale wazazi ukikubali, mam, hii mimba ni yangu. Mtu wangu naambia kingaza, tembeza kubwa kubwa, enda utafutie huyu msichana juu mkifanya hivyo siku na mtoto.
Nje ndio utafute. Na mtoto.
Alafu hiyo tena hiyo ni responsibility nyingine. Huyu mtoto hakuwa amezoea kuwa responsible, alikuwa amezoea mam nipe pesa ya boxer, mam nipe chakula.
Nipe pesa ya switi. Nataka ya credit.
Alipi ajui sasa maana ya kulipa nyumba. Sasa hizo amepewa kazi nyingine ya kulipa nyumba.
Na lazima ata sweat.
Lazima huyu bibi yake avae.
Hey.
Juu tayari ameshatoka kwao.
Lazima kwanza hadi kuvaa hadi tuacheni tu nayo kama kukula. Lazima tu atakula.
It's very hard. Na hii ni Kenya.
Kwanza hii ni Kenya. Una imagine tu mahali huko, my friend.
Kama wenye kuna vitambulisho watoto wanalala hivyo.
Imagine. Na huyu mwenye hana.
Je, huyu mwenye hana? Yani students by the way. Teenage dads, yani whoever mwenye hajafikia hiyo matendo ya sex nini nini nini. Please keep off that thing.
Yeah.
Juu unaanza kujiletea mashida zenye haziko huko umejipangia. Another challenge.
Rejection. We? Hii hapa ndipo hadi kazi iko. Rejection. For example,
Cut, cut. Kuna mtu hapa amesha.